Ni kukaribishe tena mtazamaji wa Manara TV, siku nyingine tulivu kabisa, tukiwa tunahesabu masaa machache yaliyosalia kabla ya timu yetu ya Taifa Stars kutupa karata yake ya mwisho kabisa katika nchi ya Ivory Coast, mechi ya mwisho dhidi ya DRC Congo. Taifa Stars anavuka ama Taifa Stars anahitimisha ratiba yake siku hii ya leo? Mimi na wewe hatufahamu. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo, na siku hii ya leo tupo na miongoni ama mmoja wa wajumbe wa kamati ya hamasa ya Taifa Stars, Mr. ama kwa Kiswahili ungependa kumuita Bwana MOHAMED Soloka. Habari za wakati huu?
Salama mkuu, hali zaidi, mnaendeleaje?
Na mimi ni mzima kabisa, afya sijui wewe.
Wanasemaje Manara huko?
Hatujambo kabisa, mambo bado yanazidi kupamba moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Siku hii ya leo Taifa Stars anaenda kuitupa karata yake ya mwisho dhidi ya DRC Congo, mji tofauti kabisa na michezo miwili ya awali ambayo ilipigwa. So far so good, tuna alama moja tu katika michezo miwili iliyopita, tukipoteza mchezo wa kwanza na wa pili kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Zambia. Una lipi la kusema?
Kwanza kabisa, kwanza niwashukuru watu wa Manara TV. Juzi nafikiri mmeadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwenu.
Mwaka mmoja tangia kuanzishwa kwa
Ni jambo kubwa sana na jambo la ndugu yangu lilikuwa kubwa sana pia. Nimpongeze, nimtakie heri, amalizie kile kipengele kilichobakia.
alichokianzisha
Alisema ndani ya wiki hii siku 10, kabla ya siku 10, sio?
kabla siku 10.
Na tutaki tena baada ya hapa asitusumbue tena.
Na nimesikia ulikuwa unasema hii iwe ya mwisho
Ya kabisa, tunataka iwe ya mwisho kabisa, mfikishieni hili jambo.
hii nitalifikisha mimi mwenyewe.
Nataka hii ya mwisho, sherehe ziishie hapa, tufanye mambo mengine ya maendeleo.
Na ndani ya zile siku 10 unadhani zimesalia siku ngapi mpaka sasa hivi?
Nafikiri kama siku 5 au 6.
Kwa hiyo tunaendelea kuhesabu.
Tunaendelea kuhesabu na sisi tuna countdown hizo. Okay, turudi kwenye mada yetu. Kuhusu Taifa Star, nafikiri sisi kama Watanzania, ukiachana mimi kama mjumbe wa hamasa wa timu ya taifa, timu za taifa, nafikiri mechi ile ya Zambia Watanzania wengi tuliumia sana, sababu ilikuwa kama ile mechi ilikuwa ya kwetu kabisa, iko mkononi. Lakini bahati mbaya ikatuteleza, ni mipango ya Mungu. Nafikiri benchi la ufundi wamekaa, wamejitafakari, wameona. Lakini kwa sisi Watanzania ambao hatukuweza kusafiri, na mimi nilikuwa nisafiri, lakini bahati mbaya nikapata dharura. Kwa hiyo lakini kama watu wa hamasa nafikiri tumeona kuna watu tumewapeleka kule kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba ile hamasa inakuwepo. Watu wale wako ambao kwenye mkono kama kina Oscar, umeona kina Mwijaku, Baba Levo na wengine wengi, kina Jamhuri Kihwelo na watu wengine, watu wa mpira wako kule kwa ajili ya kwenda at least kwenda kuongeza, kuhamasisha, na wale watu wa technical wananyenyewe wakatoe mawazo yao kwa ajili ya kuisaidia timu ya taifa.
Morali kwa wachezaji.
Na mimi jambo la kushukuru ni kwamba makocha wetu wote wawili ambao wako sasa hivi huwezi kuwafundisha uzalendo kwa sababu ni Watanzania, wanajua umuhimu wa namna timu yao ya taifa inatakiwa kufanya. Huwezi kumfundisha Mgunda uzalendo leo. Yaani ukienda kumueleza anajua umuhimu wa hii mechi. Manake ni Mtanzania. Anajua ile kwenda kushinda ina maana gani kwa timu ya taifa, ina maana gani kwa taifa lake, lakini kuna maana gani kwa karia yake mwenyewe binafsi. Pia na Morocco ambaye ni kocha mkuu ambaye ndo ameachiwa nafasi. Kwa hiyo kwa benchi la ufundi ambalo lipo, kwanza na imani nalo. Kitu tumeona mechi iliyopita boli limetembea sana. Haikuwa tu bahati, labda tu mwishoni tulipoteza ile focus kidogo, kikatokea kile ambacho sisi hatukutarajia. Lakini naamini mechi ya leo lazima mtu apasuke.
Mechi ya leo lazima mtu apasuke. Miongoni mwa maoni ambayo yamekuwa yakisambaa ni kukosekana kwa kocha mkuu ambaye amefungiwa kwa takriban mechi 8. Unadhani ni pengo kubwa sana kwa Taifa Stars kumkosa kocha ambaye alihusika pia kwa 100% kuwachagua wachezaji wote ambao walielekea nao Ivory Coast?
Of course kwanza nimpongeze kocha wetu, lakini kama nilivyosema, na hii labda nisinukuliwe vibaya, mimi ni miongoni, na of course ni maoni yangu mimi binafsi, sio ya kamati wala watu wengine, najiwakilisha mimi mwenyewe binafsi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda makocha wa timu ya taifa wawe makocha wazalendo. Umeona? Kwa hiyo hawa walioachiwa na imani kabisa watafanya kazi nzuri sana. Sio kwamba yule alofungiwa kufanya kazi nzuri, amefanya ndio tumefika hapa tulipo. Lakini na imani kwa hawa waliopo Huna namna gani ya kuwafundisha umuhimu wa hii mechi.
Na nafsi yako imeridhika kabisa.
Kabisa, yani niko 100 sure, ni sina wasiwasi nao na nina imani zaidi na wao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa namna ambavyo mechi iliyopita tulivyocheza na mechi inayokuja hii ya leo, ndio maana nikakwambia leo lazima Kongo wapasuke.
Kwenye mbio za ufungaji katika timu yetu ya taifa unazidi kushika kasi sana. Mrisho Ngassa na magoli 25, Mbwana Samatta 22 na Simon Msuva 22. Yamesalia magoli matatu tu, na watu wamekuwa wakinukuu kwamba siku hivi za karibuni Samatta amekuwa kidogo anapata ugumu sana kuifungia timu ya taifa, wengi wao matarajio yakiwa kwa Simon Epigod Msuva. Kwa nini kila Mtanzania imani yake ipo kwa Simon ambaye siku ya jana tumepata taarifa kuwa tayari ameshapata klabu ya kuichezea Saudi Arabia inayofahamika kama Al Najma?
Kwanza mimi ni miongoni mwa watu ambao sina mashaka na kapteni wetu Samatta. Yaani ukizungumzia moja ya identity ya mpira wetu, huwezi kumwacha kumzungumzia Samatta. Na nafikiri namna age inavyozidi kwenda, anafanya mambo mazuri kushinda kufunga. Umeona magoli yetu yote ya timu ya taifa siku hizi, ukiangalia vizuri sana utaona mtu ambaye anasababisha yale magoli ni yeye Samatta. Na nafikiri one of the best game ambaye alifanya performance captain ni mechi iliyopita dhidi ya Zambia. Cheza mpira mkubwa sana na aliondoa mashaka yote ambayo mimi sina mashaka naye. Sijawahi kuwa na shaka naye hata siku moja. Umeona eh? Best legendary kwa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ninaamini alicheza vizuri sana na sisi hatuna mashaka naye, na sisi tunaamini ule usinga aliouweka kwenye mkono wake unamfiti na leo atatuvusha.
Tuame sasa kwenye timu ya taifa kwa sababu tutakutafuta kesho kwa kitu ambacho kitatokea siku ya leo. Tugusie kidogo kwenye upande wa Simba Sports Club. Wewe kama mwanachama na shabiki kabisa kindakindaki wa Simba, mafanikio ya Simba yamekuwa yakiongelewa negative sana na baadhi ya mashabiki wa pande zote, Simba, Yanga hata Azam. Ufunguzi wa group la WhatsApp, kupandisha kibegi katika mlima wa Kilimanjaro, tafsiri yake fupi, wewe kama mwanachama izungumzie kwa namna ambayo pengine itakuwa rahisi kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wengine kuielewa, tofauti na kwa sasa hivi ambavyo wao wanaichukulia.
Unajua mashabiki wengi wa mpira huwa wanapenda matokeo. Wewe hata wewe unafanya vibaya kwenye maeneo mengine, sijui uongozi na masuala mengine yote, lakini kama timu inapata ushindi hakuna mtu ambaye anazungumza. Nafikiri hiyo ndo concern kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo timu isipofanya vizuri kila mtu atazungumza, lakini timu ikifanya vizuri hakuna mtu anayezungumza. Kwa sababu gani? Timu ya mpira ili iwe kuwa bora, maanake isifiwi kwa mpira mzuri, inasifiwa kwa makombe. Umeona? Kwa hiyo labda kwa kipindi cha miaka miwili mitatu ambapo Simba haijaperform au haijapata kile ambacho sisi mashabiki na wapenzi wanakitarajia, ndio kumekuwa na maneno mengi, lakini kwenye ubora wa timu kiukweli kabisa ni miongoni mwa timu bora. Na tumefanya vizuri, tumepata matokeo mazuri kwenye mechi ambazo watu wengi hawakuzitarajia. Umeona? Kwa hiyo naamini, na of course ndo mwaka umeanza, ligi iko katikati, tunaamini mwaka huu Simba itafanya vizuri sana. Na wote ambao walikuwa na mashaka miongoni mwa mashabiki na wapenzi wa Simba na watu wengine ambao ni wapinzani wetu, haya mashaka yatakuwa yameondoka.
Tugusie kidogo kwa upande wa head coach wa Simba Benchika. Sajili zake za dirisha dogo amelilia sana ma strikers, ameletewa ma strikers wawili, lakini wengi wamehoji Baleke kuachwa, mfungaji namba 2 ambaye kidogo alikuwa anamfukuzia Azizi Stefan Ki. Unamwacha Baleke, unaleta striker ambaye hana goli lolote, anahitaji muda kuizoea nchi, anahitaji muda kuzoea viwanja ili aweze kudeliver kile ambacho yeye anakihitaji. So far so good kwa Benchika, tayari ameshatimiza matakwa yake, na unadhani kwa alichokiomba kutoka klabu ya Simba atakifanya zaidi na zaidi kutokana na usajili bora aliofanya katika dirisha hili dogo?
Of course kwanza mimi niweze kusema mimi ni miongoni mwa watu ambao napendelea kumpa mtu ambaye ana utaalamu. Mtu kama Benchika ni mtu ambaye ukiangalia CV zake sio kocha, sio mtu wa kubahatisha. Kwanza aina ya nidhamu yake na namna timu inavyocheza. Tumeona mabadiliko machache tu alivyoingia. Kwa kile kikosi ambacho amekipata, hajafanya pre-season na Simba, akakuta kikosi kile ambacho Watu wanasema ni kibovu kwa namna yote vile. Sisi tunaamini kikosi cha Simba ni kizuri, ni kipana. Kwa namna ambavyo yeye mwenyewe kaliba yake na CV yake ni kocha mkubwa. Kwa hiyo tukimpa nafasi, tukimpa muda wa kutosha, tunaamini kabisa atafanya vizuri sana. Lakini labda niwakumbushe kidogo. Nakumbuka wakati Mgunda ameingia, watu walikuwa hamtaki sana Kibu Denis, kama unakumbuka vizuri. Kila mtu alikuwa anasema Kibu hafai, aondolewe, afanye nini. Lakini yeye alimuamini. Mimi siku moja, of course Juma Mgunda mimi ni kama kaka yangu, sababu amelelewa na mzee wangu Dodoma huko, kipindi anacheza CDA ya Dodoma, akikaa na makaka zangu, kwa hiyo wanakuja wanalala pamoja, unajua maisha ya kizamani. Kwa hiyo mara nyingi akiwa hapa mjini lazima tutakuwa tunaongea. Bahati nzuri yuko kwenye klabu yangu ya Simba, kwa hiyo tunaongea mambo, inakuwa rahisi zaidi kuongea. Kwa hiyo siku zote tulikuwa na mimi nilikuwa na mashaka labda na Kibu. Ananiambia yule mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao kwanza wana nidhamu na wana perform kwenye mazoezi na ni mchezaji mzuri sana ni Kibu Denis. Kipindi hicho Kibu tunamuona labda mbovu au kiwango chake ni kidogo,
Mbovu. Na watu walishangaa sana kuona Robertinho katika pre-season na anamkabidhi Kibu Denis zawadi kama mchezaji bora kwa kipindi hicho.
kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo yani ninachotaka kukifafanua ni kwamba yani kocha ndo ambaye anafundisha, anajua aina ya mchezaji huyu atamfiti kwa kiwango gani, huyu atamfiti. Kwa hiyo kama kocha akasema Baleke kwa namna ya mtazamo wake wa technicality zake ambazo anazihitaji kwenye timu hamfai, why sisi tumpangie? Yeye ndo anakaa nao, anajua aina ya wachezaji, aina ya nani formation gani ambayo inamfiti nani. Kwa hiyo mimi sina mashaka naye, nakubaliana naye.
Na pia umekubaliana kwenye swala la ufungaji, mmeliweka kando ama una matumaini strikers wanaweza kufanya kikubwa at least kumfikia Aziz Stefan Ki?
Of course, kwa sababu mechi kwanza ligi ndo kwanza imeanza. Mmoja striker ambaye tumemsajili nimesikia ana magoli 14 na msimu uko katikati. Kwa hiyo sasa hebu angalia hivyo vitu kwamba unamwangalia unamchukua mchezaji katikati. Kwa hiyo kwamba kwanza hata scouting yetu imefanya kazi kubwa kumsajili. Mimi binafsi sidhani kama sasa hivi unaweza kumchukua mchezaji wako mwenye kiwango kikubwa ukamuuza. Kwa hiyo umefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa wale ambao wamekuja watakuja kufanya kazi ambayo Benchika anaona itakuja kuwafurahisha na tufurahisha sisi wana Simba.
Malizie kwenye ligi kuu, maji na mafuta vimeshajitenga ama nafasi ya Simba kuchukua ubingwa baada ya kupoteza kwa takriban miaka miwili ipo wazi?
Ndio. Kabisa kama nilivyotangulia kusema kwamba huu mwaka ni mwaka wa Simba. Kuwe na imani kabisa yale makombe yote yaliyoko mbele yetu tunaenda kuyachukua.
Kwa hiyo tukutafute tarehe za mwishoni kabisa za msimu, kwamba nilisema siku moja.
Kabisa bila shaka. Sawa.
Leo ni lini?
Leo ni tarehe 24 Januari.
Leo tarehe 24 Januari. Kwa hapo ligi itamalizika kama kwenye Mei kama sikosei. Kwa Mei tutarudi kumfuata CEO wa K4S Security bwana ama Mr. MOHAMED Soloka kwa kusema kwamba yale makombe yote yaliyosalia, mmeanza na ngao ya jamii, bado NBC na FA.
Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Yes.
Pamoja.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, haujachelewa kabisa. Fungua YouTube channel ya Manara TV pamoja na Instagram page yetu ili uweze kujua ni nini hasa kimegusiwa siku hii ya leo, kuanzia timu ya Taifa Stars ambayo inaenda kutupa karata yake ya mwisho pamoja na club ya Simba. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo, na hii ni Manara TV. Mpaka wakati mwingine.